Lakini katika tukio la leo ambalo linasherekewa na CoNAS la kusherehekea miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwakilisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye. CoNAS kama ilivyo college zingine za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanasherehekea miaka 60 ya chuo, na hizi sherehe zitafanyika mwaka mzima kama ambavyo tunajua kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianza mwaka 1961 kikiwa kama affiliate college ya Chuo Kikuu cha London cha nchini Uingereza, kikiwa pamoja na Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Makerere Uganda na University of Dar es Salaam. Na baadaye mwaka 1963 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hizo college nyingine nilizozitaja hapo zikawa sehemu ya Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki. Kwa chuo kikuu kikaendelea kukua na mwaka 70 kwa kuzingatia sheria ya mwaka 1970 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikaanzishwa rasmi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hii college ambayo sasa inasherehekea yenyewe ilianza mwaka 1965 kwa lengo la kufundisha walimu hapa nchini. Na program ya kwanza ilikuwa ni Bachelor of Science with Education, kufundisha walimu, na Bachelor of Science General. Zilikuwepo program mbili. Baadaye chuo kikuu kimekuwa kimefundisha walimu wengi nchini na wamekwenda kusave nchi kufundisha katika masomo ya sayansi. Mpaka mwaka 2005 ndipo serikali kupitia sheria namba 12 ya Bunge iliruhusu vyuo vikuu vingine vianzishwe. Kwa hiyo sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikapata chata yake mwaka 2007 na vyuo vikaanza. Mpaka sasa hivi tunajua kwamba katika miaka 17 iliyopita nchi ina vyuo vikuu vingi, nadhani sio chini ya 78. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia CoNAS kimefanya maendeleo makubwa nchini kwa kufundisha wanasayansi, kwa kufanya research, kimetoa maprofessors wengi, kimeweza kutoa ushauri katika jamii, na ni mojawapo ya vitu ambavyo tunavisherehekea. Katika maonesho haya kuna innovations mbalimbali tumeweza kuona katika hili banda la idara ya kemia, wanajaribu kutafiti mambo ya mafuta kutoka kwenye mimea ambayo tunaita kwa ajili ya kuona kama itatumika kama mafuta mbadala ya kuendesha mitambo badala ya diesel na kadhalika. Kuna tafiti zingine za kuvuna vitu kama uyoga na kadhalika kwa ajili ya kujaribu kuona kama jamii itapata protini kutoka kwenye mimea kama uyoga. Nashukuru sana kwa kuniuliza nitoe remarks zangu kwenye hii event. Asante. Mengine ambayo amenituma VC kuja kuyazungumza ni kuwatia moyo wana CoNAS kwamba sasa wanavyolenga kufanya utafiti, kufanya machapisho, kufanya public service, walenge katika kutekeleza ajenda ya taifa kwenye mambo ya science na innovation. Kwa hiyo isiwe tu kwa ajili ya kutaka kupata promotion, lakini walenge katika kuisaidia jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wafanye service kwenye jamii, watoe research ambazo zinakwenda moja kwa moja kwenye kutumika na raia wa chini kabisa.
Chuo sio kama kinaenda kutimiza miaka 60, bali kimetimiza miaka 60 tangu tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka jana, mwaka 2021. Kwa sisi kama Ndaki ya Sayansi Asilia na Tumizi tunajivunia mengi, hasa upande wa kusajili wanafunzi, idadi ya wanafunzi imeongezeka, hasa upande wa kuajiri wafanyakazi wa idara mbalimbali za Ndaki ya Sayansi Asilia na Tumizi, idadi ya wafanyakazi imeongezeka, idadi ya watafiti imeongezeka, tafiti mbalimbali ambazo zimeenda kuisaidia jamii zimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Labda ni tafiti gani ambazo mnajivunia ambazo mmezifanya katika ambazo zipo katika jamii?
Tafiti ambazo tumefanya zenye manufaa katika jamii, mojawapo ni kubwa hasa ambayo mpaka dakika hii tunaendelea kujivunia uvumbuzi wa dawa ya ugonjwa wa COVID-19 ambao unaitwa COVID-19, na dawa yenyewe inaitwa Yudano, ambayo Yudano, na hata kwenye mabanda yetu baada ya hapa mkipita mnaweza mkaona hiyo dawa na Inaendelea kuuzwa na imesaidia wagonjwa kwa kiasi kikubwa sana. Asilimia kubwa ya wagonjwa wamepona kutokana na hiyo dawa iliyovumbuliwa na idara mojawapo iliyo katika sayansi, ndaki ya sayansi asilia na tumizi.
Tutarajie nini tena mbeleni?
Tutarajia kuona mambo mengi makubwa kutoka ndaki ya sayansi asilia na tumizi kwa sababu tafiti zinaendelea, ubunifu unaendelea, na hivi sasa watu wako kwenye maandiko mengi ambayo yatakayopelekea kuendelea kupata uvumbuzi wa vitu tofauti tofauti ambavyo vitakuwa na impact katika jamii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.